Karibu sana kwenye YALIYOJIRI. Mimi naitwa Chombo, niko na
Kama kawaida, mzee wa Kilingi Abdul Sanga, nipo ndani.
Mzee wa Kilinge. Uko vizuri?
Niko vizuri kabisa.
Bwana, karibu sana kwenye YALIYOJIRI. Kama kawaida, kuna mambo mengi ambayo yamefika mezani kwetu na sisi hatuna haja ya kuyakalisha hapa.
Mm.
Tunachokifanya, tunakurudishia wewe kupitia YALIYOJIRI, tuna discuss hapa kwa kina kabisa, kujaribu kuangalia, kunyambua nyambua, kuona ni vitu gani ambavyo vinaendelea.
Naam. Ndio.
Lakini kama na tunavyoelewa sasa hivi tuko kwenye wakati wa uchaguzi.
Ni kweli kabisa.
Shughuli kubwa, habari kubwa Tanzania ni kuhusiana na uchaguzi, ambapo nafasi ya urais, madiwani na wabunge ndo habari ya mjini kwa sasa hivi.
Mm.
Kila mgombea sasa hivi
Mm. Ananadi sera, nitafanya kile, nitafanya hiki.
wengine sasa hizi wanaenda kuwasaidia wengine kuchota maji, ndio wanakuna nazi
Naona kucha, watu wanakatwa kucha sasa hivi. Watu wanakuna nazi.
Na zile picha watu wanatoa comment sana ya moyoni.
Mm.
Wengine wana comment tu na uchaguzi ukiisha pia tuwaone mkiwa mnafanya hivyo.
Kwani ile pia ni strategy ya kupata kura?
Inawezekana. Sasa kama mbunge mwingine, mheshimiwa mwingine ambaye amemaliza miaka 5 iliyopita, tangu apate ile nafasi ya kwenda kuwakilisha wananchi kule bungeni Dodoma, umeelewa, hajawahi kurudi jimboni kwake miezi miwili kabla ya uchaguzi kuanza.
Ndio. Okay. Mm. Hiyo nakwambia nini?
Huyo mtu ambaye saizi anakuja sasa ndo anakuja kwenda na nyie kuchimba misingi sijui ya shule ya msingi, kuchimba mashimo, kuokota takataka, kwenda hospitali nini na nini.
Mm. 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 Mm.
Unafikiria ana kitu gani?
Na wewe unampokea mtu namna hiyo? Mtu ambaye hujamuona.
Wanaopokea sasa ndo wajumbe mabadiliko.
Sasa huo ni uzamwamwa. Unampokeaje mtu ambaye hujamuona kwa muda wa tangu amechaguliwa, amekuwa madarakani, hujawahi kumuona, leo anakuja pale anachambua mchele.
Sasa
Tena mchele ambao umenunua wewe. Sio aje nao, ulonunua wewe. Bwana.
Wewe ulitaka wafanyaje sasa?
Tusifanyiane hivyo bwana.
Wakatai moja kwa moja.
Kataa.
Sasa wakati vuguvugu la uchaguzi lilikuwa linaendelea, nafikiri serikali iko macho sana kuangalia utaratibu, sheria zinafuatwa, demokrasia kama tulivyozungumza, lakini pia uchaguzi ufanye katika hali ya kuhamasisha amani.
Mm. Ndio.
Yaani uchaguzi wa kidemokrasia ambao unafuata misingi na utaratibu ambao zimewekwa na mamlaka husika zinazosimamia uchaguzi, lakini pia uwe katika misingi ya amani na utulivu.
Ni kweli. Mm. Mm.
Na hicho ni kitu ambacho wamekuwa wakiimba sana viongozi wengi, na hata pia taasisi ambayo inahusika na kusimamia uchaguzi imekuwa ikizungumzia hilo swala.
Kabisa. Kweli.
Sasa kufuatia hiyo tuliona moja ya habari yetu ya kwanza ni kuhusiana na ile barua ambayo iliandikwa mwanzoni na jeshi la polisi likimtaka Mheshimiwa Tundu Lissu, mgombea kiti cha urais kwa tiketi ya Chadema, alipoti polisi kutokana na matamshi yake ambayo hayaeleweki.
Mm. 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 Mheshimiwa Tundu Lissu mgombea. Mm.
Kwa maana polisi walikuwa wanamuita kwa ajili ya mahojiano, kwa sababu tulishaambiwa kuanzia mwanzoni kwamba huu uchaguzi unatakiwa ufanyike katika hali ya kuheshimu mamlaka husika, umenielewa eh?
Mm. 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 Sawa kabisa, sawa.
Kusiwepo na kurushiana maneno, vitendo vyovyote vya kuudhi watu wengine havitovumilika.
Mm. Ni kweli.
Sasa Mheshimiwa Tundu Lissu alipewa wito wa kwenda kule kuripoti, na hili toka kwa IGP mwenyewe Sirro ambaye alimtaka kwenda kuripoti.
Mm. Mm. Mm.
Umenielewa vizuri eh?
Lakini wito pia zilikuwa mbili, mbili kwa moja, kwa maana aliitwa hapa na akaitwa pia na akaambiwa aende Kilimanjaro.
Zilikuwa mbili. Ndio, kwa maana kanda maalum ya Dar es Salaam, Kilimanjaro, ambako ndo alitamka hayo maneno nadhani.
Sasa alipotamkia na hayo maneno nadhani.
Ndio.
Sasa mwisho wa siku naona kama imetenguliwa.
Imetenguliwa, of course barua rasmi kabisa kutokea jeshi la polisi imetengua ule wito ambao alitakiwa Mheshimiwa Tundu Lissu aripoti polisi, na badala yake wameamua kumwacha ili aendelee na shughuli za uchaguzi, za kampeni, kwa sababu jeshi la polisi limeona ni kutumia busara zaidi kuliko labda utaratibu ambao wao mwanzoni walitaka waufate.
Mm. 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 So. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo wamemwacha.
Kwa labda wameona dai halina mashiko,
Dai la jeshi la polisi. Dai la jeshi la polisi halina mashiko.
halina uzito,
Mgombea kutamka maneno ambayo yanaudhi watu wengine, unazungumza halina mashiko kwa jeshi la polisi.
labda. So wamekaa wameliangalia, wamelipima. Wewe unafikiri wamevunjaje?
Tunataka busara tu, kwamba tumeamua busara, ingawa huyu Tundu Lissu kavunja
Unaweza sheria inawezekana ikawa imevunjwa, inawezekana ikawa imevunjwa.
sheria, na sisi jeshi la polisi tumeamua busara.
Mm. Wewe tena jeshi la polisi siku hizi.
Nazungumzia sasa kwa maana ya barua, kwa upande kwamba sisi jeshi la polisi sasa tumeonelea badala ya kumshikilia huyu mheshimiwa asiendelee na shughuli za kampeni ambazo ni haki ya kila Mtanzania kusikia sera za wagombea, lakini pia ni haki ya mgombea kutangaza sera zake kwa wananchi wake.
Kwa upande sawa kabisa. Na kuona wanavyojivisha. Mm. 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 Sawa kabisa. Mm. Mm. Sawa kabisa.
Wakatumia hiyo busara kuona kwamba uzito wa yeye kuja hapa polisi na uzito wa yeye kuendelea na kampeni, pengine uzito wa kuendelea na kampeni ni mkubwa zaidi.
Mm. Mm. Mm.
Ndio busara tunazozungumza.
Ndo hapo ndo ninapoona kwa sasa kwamba baada ya kuona uzito wa yeye kuendelea na kumuita huku sio jambo kubwa, ndo ninapoona dai halikuwa na uzito.
Sio jambo kubwa. Okay.
Uzito ni kuendelea.
Ni kuendelea.
Na hata yeye mwenyewe ameshasema kwamba mimi nitaendelea kwa sababu dai hii halina uzito kutokana na 1, 2, 3, 4, 5 ameziweka wazi.
Ambazo ameziweka wazi kabisa, na hususan masuala ya kisheria kwamba hii barua imetumika.
Lakini mwisho wa siku kama unavyosema busara imetumika.
Mimi nafikiri jeshi la polisi limetumia zaidi busara, na ni kitu ambacho pengine nimewapongeza pia jeshi la polisi kwa sababu kumuita kwake yeye kwenda kujieleza na nini ingechukua muda. Kama ingechukua muda, manake wananchi wangekosa haki yao kabisa ya kikatiba ya kuweza kuwasikiliza.
Hiyo inaitwa kwamba usitafutie matatizo, usitupe lawama.
Bwana twende. Sasa kilichonishtua kingine ni kwamba kwenye barua hii pengine sijaona onyo. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Kwamba sisi tumetengua, lakini tunakuonya wewe fulani ambaye umehusika kufanya 1 2 3, tunakuonya usijirudie.
Yeah.
Maana yake hapa ndo narudi kwenye pointi yako kwamba pengine polisi wametumia busara, lakini wao kwa upande wao watajiona wameshinda.
Okay.
Watajiona kwamba polisi wao hawakuwa na msingi, hawakuwa na msingi wowote wa kutuita hapa. Ilikuwa tu ni mambo ya fitna na nini na nini, lakini tumewashinda kisheria.
Grounds za zikushiba za kumuita.
Sasa kama ground zile za kumuita wao watajiona kama hazina mashiko kwa upande wao, pengine sasa upande wa pili utarudi huku kwa jeshi la polisi kwamba pengine ni kweli jeshi la polisi halikuwa na jambo zito, lakini sasa mbona kwenye ile barua ya kutengua, pamoja na kwamba wametumia busara, walitakiwa waonye kwamba sio tu Tundu Lissu, ila kiongozi yoyote wa chama chochote ambaye ataendelea na hili jambo, hii busara ambayo tumeitumia jeshi la polisi haitojirudia, haitokuwa tena busara, tutafuata utaratibu ambao umejiwekea.
Yoyote. Rudia tena.
Kwa hiyo hii ni moja ya habari kubwa.
Ni habari kubwa, lakini mwisho wa siku nasema busara imetumika na mambo yaendelee.
Ndio mambo endelee.
Kwa sababu ukiangalia, sitaki kuidig sana, lakini ukiangalia nadhani tu ni hisia watu wanaendeshwa na hisia sana na mihemko mingi sana.
Mihemko mingi hususan katika kipindi hiki cha joto, vuguvugu la uchaguzi.
Cha joto. Vuguvugu ni kubwa, watu wanawaza ushindi, watu wanawaza kushika dola, kwa hiyo wanajikuta mara nyingine wanaongea vyovyote vile hata ambavyo si halali.
Kwa hiyo pengine ndo busara hizo sana, na bwana, inawezekana hizi ni frustration tu za uchaguzi, si ndio?
Kwamba tuiache tu frustration, mtu anatapatapa mfamaji.
Sawa.
Kuna wakati maisha hukupa nafasi ya kukua jamani, kama ambavyo benki ya CRDB ilivyompa nafasi shoga yangu Mary ya kuwekeza kidogo kidogo na kuchukua mkopo maalum kwa wanawake wajasiriamali wadogo, wakati na wakubwa. Hivi sasa anamiliki kiwanda cha ushonaji chenye mashine bora na za kisasa.
Dada, hii itafaa eh?
Hii nzuri sana. Huyu naye ni Lydia. Aliposikia kuhusu mkopo wa wanawake wajasiriamali, alichangamkia fursa hiyo na kwambia na kuboresha kampuni yake ya kuuza fenicha za kisasa kutoka China. Hiyo hiyo CRDB ikamgusa rafiki yangu Zai. Yeye ni malkia asiyechoka kupigana. Akachukua mkopo maalum wa biashara ya kilimo na ufugaji. Hivi sasa anauza mpaka nje ya nchi.
Benki ya CRDB imekuletea CRDB Malkia yenye akiba na mikopo kuanzia 200,000 hadi bilioni 3 kwa riba nafuu kuanzia asilimia 14. Safari hii imetiki kwa wanawake. Tembelea tawi lolote la CRDB, omba kuongea na rafiki kwa ajili ya mahitaji yako ya kifedha.
Kule Marekani sasa, Abdule, moja ya story kubwa ni kuhusiana na ugonjwa huu hatari wa COVID kuendelea kuitafuna nchi ya Marekani na duniani kiujumla.
Bado tu upo. Upo tu.
Tanzania huko huko, sisi hapa haupo.
Hapa sisi tushafunga stop.
Sasa haupo na upo tena. Sasa kikubwa ni kwamba Rais Donald Trump pamoja na mke wake ambaye ni First Lady wa nchi ya Marekani wametangaza leo kupitia akaunti yao ya Twitter kwamba yeye na mke wake, kwa maana Donald Trump na First Lady wa nchi ya Marekani, wamepata maambukizi ya ugonjwa wa COVID.
USA. Okay. Corona.
Na ukumbuke kwamba hapa juzi, siku za kati kulikuwa na debate ile ambayo hawa Marekani huwa wanaitumia sana wao katika wakati wa uchaguzi, ambapo huwa wanatenga siku maalum kwa ajili ya washindani, mmoja huku mmoja kule, wewe sema hichi sema hichi, piga ni kupige. Ile debate imekosolewa sana, ambapo imeonekana kama kwa kiasi kikubwa Rais Trump ameenda nje ya mstari, amejibu ndivyo sivyo ambavyo watu walitarajia.
Ya, niliona. Sivyo.
Lakini nyuma yake pia kuna skendo ya yeye kukwepa kulipa kodi takriban miaka 10.
Mambo hayo.
Kwa manake Joe Biden anakaa kwenye position nzuri zaidi ya kushinda Marekani sasa hivi, ingawa hatujui itakuwaje.
Mambo bado yanaendelea ya kushinda. Nini kitatokea?
Kwa sababu kura ndo zinatabiri mambo.
Uchaguzi na mambo mengi. Uchaguzi na mambo mengi. Zinaamua. Bawa na watu wake yule jamaa, lakini kinachonishangaza ni yeye kupata ugonjwa.
Kupata ugonjwa wa COVID.
Na yeye ndo alikuwa anadhihaki.
Rais wa Marekani,
Nadhani yeye ndo alikuwa anaongoza kwa kudhihaki.
Alikuwa na dhihaki na sio kwa maana alikuwa ameilaumu sana serikali ya China kwamba ugonjwa umetengenezwa China na ni fitna tu ambazo Wachina wameamua kuzifanya kuisambaratisha dunia na vitu kama hivyo, na kuwataka Wachina wawajibike kwenye hili.
Rais wa Marekani. Exactly.
Lakini pia akaenda kwenye shirika la afya la duniani WHO, akailaumu sana na akajitoa kuipa msaada shirika la afya, kwa sababu tunafahamu kwamba Marekani ina mchango mkubwa sana kwenye hili shirika liweze kujiendeleza.
Of course.
Mashirika yanategemea nchi hizi kuchangia financial, yes, kuendelea na mambo yake, kitu ambacho kimekosolewa sana kwa uamuzi wa serikali ya Donald Trump na maamuzi yake.
Financial support kubwa ndio kwa Marekani. Sasa na yeye sasa hivi ana corona, watu wamkimbie, wasimpe msaada.
Sasa na huyo huyo ambaye alikuwa anapiga vita amenasa, imekuwaje?
Amenasa. Sisi tunafanyaje hapa?
Hiyo ni moja ya habari kubwa ambayo imejiri.
Habari kubwa sana.
Na wewe itafakari, tupe pia maoni yako.
Sisi tushasahau karantini.
Sisi hakuna hicho kitu.
Yeye ndo anaingia sasa hivi.
Lakini rais wa Marekani kupata corona, na wakati huo pia taifa lake liko namba 1 pale kwenye idadi ya vifo na idadi ya wagonjwa ambao kila siku zinavyozidi kwenda wanazidi kuongezeka kule nchini Marekani.
Sio jambo dogo.
Wameshavuka mara 200,000 huko sasa hivi.
Kabisa.
Ni hatari sana.
Mimi nimejifunza kitu kikubwa sana hapa. Tusidhihaki vitu. Tusijione tumetoshea. Tusijione kwamba sisi ni wakubwa sana. Mtu kama Trump sikumtarajia, sikumuona hata kama ndotoni kupata huo ugonjwa.
Ukiangalia ulinzi, usalama wake, wadhifa, nchi yenyewe.
Kwa sababu ulinzi, wadhifa, maisha yake, usafi, babu yule kama kunawa anatumbukiza kwenye beseni anakeshea humo. Lakini kaupata. Mimi na wewe mwana Fajongo tumekosa.
Tuombe Watanzania wote waliopo Marekani pengine ugonjwa uishe mapema na waweze kujumuika na sisi hapa.
Kabisa.
Tuendelee kulisakata rumba hapa Tanzania. Hiyo ni habari kutokea Marekani, ni moja ya habari kubwa.
Maisha yaende.
Lakini habari nyingine ambayo imetugusa kwa namna moja nyingine ni Lulu Diva ambaye yeye amesherehekea mama yake kutimiza miaka 59.
Kubwa mno. Okay. La, hivi ni 59 eh?
Umeelewa vizuri? Yes, ni 59.
Safi.
Amesherehekea mama yake kutimiza
Young mom. 59 ni umri bado mdogo.
59.
Sio umri mwingi sana.
Ni mkubwa, utu uzima.
Sio mwingi sana.
Utu uzima unaanzia miaka 60.
Sio mwingi sana bwana.
Ni utu uzima bwana.
Ni utu uzima lakini sio mwingi sana kwa sasa hivi, eh.
Miaka 59.
Jambo la kushukuru kama afika 59, lakini bado young mom mimi namuona. Ukimwona Diva, kwa Diva kwa ngapi kwao?
Sijajua, lakini Diva naona kama ndo dada mkubwa kwenye upande wa mama yake.
Ndo dada mkuu. Au ndo dada mkuu ambaye anaweza ku
Director wangu ananiambia yuko peke yake, mtoto wa pekee.
peke yake. Oh, kwa mama. Safi sana.
Mtoto wa pekee kwa mama. Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Do you see? Sasa Lulu Diva amefanya kitu kikubwa sana ambacho sisi tumeliona hilo jambo ni kubwa na tumeweza kulishare hapa.
Nimekiona.
Na moja sababu kubwa ambayo imetufanya kushare ni namna ambavyo Lulu Diva amekwendana kinyume na vile wengi wanavyoamini kwamba wakati mgonjwa anapokuwa anaumwa ni wakati wa kuomboleza ama ni wakati wa kuwa na huzuni. Yeye amebadilisha ile falsafa na kuwa mgonjwa anapokuwa anaumwa tunatakiwa tumpe moyo na faraja, umenielewa?
Sure. Sure. Kabisa.
Na moyo na faraja maanake kwa vitendo, kuonesha, kuzungumza naye hata kama hawezi kuzungumza, umeelewa? Akiona vijana pale, huyu anakata nyama, huyu anacheza, anapata ile faraja, na anapopata faraja,
Wanafanya kwa ajili yangu. Unajua inaongeza uzito sana.
kuna vitu vinashuka, vina CD4 zinaibuka namna hii, zinapata nguvu, unaona kabisa mgonjwa anatabasamu, ana enjoy.
Inaongeza uzito. Ni kweli. Ni kweli.
Sasa ni kwamba alichokifanya ni kumfanyia party mama yake, ambaye mama yake kimsingi anaumwa, lakini Lulu Diva kwa mara ya kwanza mashabiki zake wengi ndio wamejua kwamba kumbe Lulu Diva kuna vitu ambavyo anavipitia kwa wakati huu, kwa sababu swala la kuuguza sio swala dogo, umenielewa vizuri eh?
Ni kweli. Okay. Sio swala dogo kabisa.
Hususan kwa mtoto pekee. Yani imagine yale mapenzi ambayo mama ako nayo kwa mtoto na mtoto ako nayo, kwamba hawa wote ni bondi ambayo haitakiwi kwa namna moja ama nyingine kutenganishwa ama kuachanishwa, umeelewa?
Kutenganishwa au kuvunjwa.
Hii ni bondi ambayo inatakiwa iendelee.
Sawa kabisa.
Lakini pia pengine Lulu Diva sasa hivi ingekuwa ni wakati ambao yeye angekuwa anatumia matunda ya mafanikio yake kushare na mama yake kipenzi pekee, sijui unanielewa vizuri eh?
Nakuelewa.
Lakini at the same time Mungu ameleta kitu chake, mama yuko kitandani anajiuguza.
Kuugua ni ibada, kuugua ni ibada.
Kuugua ni ibada, yuko kwenye ibada ya kuugua, lakini Lulu bado anaonesha kwamba yo mam, jisikie uko vizuri, mimi niko na wewe na mastaa wengi wazazi wao wanaumwa, hawajibiki pengine, umeelewa vizuri eh?
Kabisa. Maisha yanaenda.
Wengine wanajionesha wazi, bwana mimi mwanangu fulani haniangalii, hafanyi hivi na kile, lakini yeye ni aibu.
Na wengine wanaona kama ni embarrassment lakini sio.
Sio
Lulu amebadilisha picha hapa, mimi naona.
kabisa kabisa.
Amebadilisha picha na nampongeza sana Lulu. Ni kitu kikubwa sana.
Ameamua kushare moment ambayo inatokea mara moja kwa mwaka.
Ndio, kwa mwaka, exactly.
Si unanielewa ya. Sio kitu kidogo, na mimi nampongeza. Na narudia tena miaka 59
Bado ana nafasi kubwa sana.
bado ana nafasi.
Sawa. Lakini sasa nilitaka kujua pia namna gani ambavyo Lulu Diva yeye kama yeye ili swala limemchukuaje na nalichukulia vipi, nikapiga na story na vitu kama hizo, tukashare ideas, lakini pia nilitaka zaidi kusikia kutoka kwa watu wa karibu ambao wanamzunguka, kwa sababu pengine yeye anaweza akajieleza, lakini akajieleza kwa namna fulani hivi, sijui unanielewa, lakini yule rafiki ambaye anamwangalia, anatembea naye, anajua yale ambayo pengine Lulu Diva anakuwa anapitia.
Okay. Okay. Nakuelewa. Wa karibu kindakindaki.
Huyu hapa anaitwa Vanessa, yeye ni mshikaji wake na Lulu Diva. Nilizungumza naye kutaka kujua namna gani ambavyo Lulu Diva anaweza kuhandle situation size ya kumtekea mama yake, umeelewa vizuri, mitikasi yake na vitu kama hivyo, na namna ambavyo yeye kama yeye Lulu Diva anapambana, kwa sababu kuna wengine inawezekana anasema oh, inawezekana tu leo ni siku yake ya kusherehekea birthday yake, ndo ameamua tu ile kutushow, lakini amwaya anamwacha mama, anapita anajichanua huko na nini, unajua siku nyingine.
Ya kuzaliwa ndio maana ameamua kumpost. Siku nyingine zinakuwaje?
Lakini huyu hapa Vanessa anatiririka.
Tunakusikiliza.
Well, yani all I can say kwa upande wa Lulu anachokipitia sasa hivi kutokana na situation ya mama yake ni kwamba anajitahidi sana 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 sana, anapambana sana kwa ajili ya mama yake awe vizuri, apate matibabu yote, apate services zote ili mama yake awe okay tena, awe sawa. So ni kumwombea tu kwa Mungu, Mungu pia ampambanie Lulu, ampambanie mama aweze kupona, awe stable tena hivyo. Ila yani all I can say kwa upande wake, kwa kitu ambacho mimi nakiview from Lulu ni kwamba yani she's trying a lot, ana struggle sana kwa ajili ya mama yake.
Yeah, umemsikia Vanessa?
Nimemsikia
Ameniambia Lulu ana fight, umeelewa?
sana.
Anajitahidi sana, anapambana.
Na mtoto wa kike anapitia rough roads nyingi sana kuleta mkate mezani.
Yes. Ndio.
Unajua tasnia si rahisi. Walienda kwenye nini hapa, kwenye campaign akapata ajali.
Kwenye kampeni akapata matatizo pale.
Sasa you can imagine Lulu kumbe alikuwa analia nini.
Anapitia mengi. Pengine ule mstuko uko anampata ajali, anaona, sasa nitaondoka na mwacha mama hivi hivi, na mwachaje mama yangu, unajua ni vitu ambavyo yo, shout out kwa Lulu Diva kwa kitu ambacho amekifanya, sisi tuna appreciate sana, na endelea, keep it harder, fanya vizuri, na pengine mimi sikuona difference yoyote kama Lulu Diva alikuwa anapitia magumu, kwa sababu nilikuwa naona bado anaendelea kufanya vitu vizuri na muziki wake anafanya vizuri.
I say. Namwachana nani, unajua vitu kama hivyo. I say. Kabisa. Hongera sana. Sana. Na ana maintain smile, ukikutana naye anacheka, anafurahi.
Of course mimi na ndugu yangu Malki Mansuri tulikuwepo kwenye lunch
Okay.
ya EP yake na tulipiga naye story na vitu kama hizo.
Ah, oh.
So shout out kwako.
I remember that.
Una remember eh?
Sema sikuwepo.
Ukuwepo Serena.
Mambo alikuwa mengi.
Ndugu yako alikaa kwenye naniliu Mashaka Mansuri.
Niambie. Mpaka leo ana tabia. Hii ni YALIYOJIRI.
Sawa, nyepesi nyepesi pia kutokea kipande cha Instagram. Nimeangalia kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea na sisi tunaangalia vile vitu ambavyo tunaona hivi wewe unapaswa kuvipata.
Okay. Kuvipata kwa namna moja ama nyingine.
Yes, kutokea Instagram. Bwana, leo ni siku kubwa kabisa ambayo Diamond Platnumz anasherehekea miaka yake ya kuzaliwa. Hii ni wiki yake of course ya kuzaliwa, na ukubwa wa Diamond, namna ambavyo amekuwa akifanya vitu vyake, hatuwezi kuacha kuzungumza siku yake ya kuzaliwa kwa sababu saizi tunamzungumzia mtu ambaye ana watu zaidi ya 200 kule nyuma, watu ambao wanamtegemea yeye wao wapate ugali, umeelewa vizuri eh?
Ya kuzaliwa, okay. Ni kweli. Ili maisha yao yaweze kwenda sawa kabisa.
Watu kama kina Lil Ommy tumeona ameandika ukurasa mkubwa sana wakiappreciate, akitaja mambo ya msingi kabisa kutokea kwa Diamond na vitu kama hivyo.
Okay.
Kwa hiyo happy birthday to you. Ila sasa kubwa, utofauti wake ni kwamba leo anasherehekea siku yake ya kuzaliwa pamoja na mtoto wake ambaye amezaa na msanii kutokea msanii na mtangazaji kutokea Kenya ambaye anajulikana kwa jina la Tanasha Donna, umeelewa vizuri.
Birthday. Ndio. Kenya. Tanasha Donna ya.
Piece moja kali sana, you know what I'm saying, kutokea pale Kenya, na inafanya poa sana kwenye muziki wake, ingawa kwa saizi wametengana, lakini wana mtoto mmoja.
Ni pisi, ni pisi. Sofa. Yeah. Mmoja.
Sasa ndio mtoto anaunganisha.
Ndo mtoto anawaunganisha tena. Tumeona tunamzungumzia yeye, lakini tumemzungumzia na mwanamke.
Umeona, hiyo ndio advantage sasa. Kwa hiyo amelenga pazuri.
Advantage kabisa.
Sasa speaking of that, ikiwa leo ni siku ya familia hii kusherehekea siku ya kuzaliwa kwa mtoto na baba at the same time, umeelewa vile?
Zaliwa na baba at the same time.
Ni kitu ambacho kina catch feeling eh.
Ah, nyota hiyo.
Kwa mara ya kwanza leo wameshare picha zao ambazo zilionyesha the same day ambayo Diamond alitangaza rasmi kwamba amepata mtoto, na at that day pia ndio ilikuwa siku yake yeye kuzaliwa.
Ni sana. Okay.
Ameshare, ziko kwenye mitandao ya kijamii, zinaenda viral, umeelewa?
Naona zimeenda viral. Kweli.
Lakini kikubwa zaidi ni uhusiano uliopo kati ya Hamisa Mobetto pamoja na Tanasha Donna.
Ya, Tanasha Donna.
Ni kitu ambacho pengine ni strange sana, na kilichotufanya sisi kitu kilete hapa, kumekuwa na utamaduni wa watu ambao wamewahi kushare wenza kwenye mahusiano, huwa pakitokea mmoja akaondoka mwingine akabaki, ama wote wakiondoka, kunakuwa hakuna maelewano mazuri.
Kuna enmity, kuna uadui hapa katikati.
Ehe.
Tumezoea.
Lakini si sawa tuizoee hivyo. Mambo yanaweza kubadilika muda wowote.
Yo, yeah.
Yeah. Kwa sababu huyu hayuko naye na huyu hayuko naye. Mnanuniana nini sasa mpaka sasa hivi?
Pengine mie wakati niko naye.
Alafu huyu ana mtoto na huyu naye ana mtoto naye. Kwa hiyo familia moja, na mwisho wa siku hamjiathiri nyinyi, au hiyo vita hampigani ninyi kama wamama wawili ambao mnang'ang'ania penzi, bali mnavunja bondi ya undugu kwa hawa viumbe ambao ni very innocent, hamna wanachojua.
Hii ni familia moja. Viumbe ambao yes.
Kwa hiyo mimi naona ni sawa, na hii itumike kubadilisha mitazamo na fikra za watu wengine. Aisha Nyamchogo kule mtaani abadilike na yeye. Mwajuma Kifaruande, wote wabadilike.
Mwajuma?
Kifaruande.
Sawa. Sasa Mwajuma Kifaluande, wakati unaenda kubadilika kutokana na kile ambacho Tanasha Donna pamoja na Hamisa wanakifanya right now, kutengeneza urafiki ambao unaunganishwa na uhusiano ambao wote kwa kila mmoja aliwahi kuupitia kwa nafasi yake, lakini pia ile watoto wanaonesha ile connection kati ya Dylan pamoja na Naseeb Junior kwamba your brothers at the end, nyie ni ndugu na sisi kama mama zenu tumefurahia namna ambavyo baba yenu amekuwa very humble kwetu sisi, akatupa heshima ya kuwapateni ninyi na vitu kama hizo.
Kabisa. Badilika. Kabisa. Sure, sure.
Kwa hiyo ni moja ya kitu ambacho kina trendi sana, na pengine mimi pia nimefurahi namna ambavyo wao wana connection zao na nini, sio ile mambo ya vita.
Hata mimi nimefurahishwa. Vita ishapitwa na wakati. Na mimi ndio maana nimesema hata huko Uswahilini watu wabadilike.
Ndio.
Hauna haja tena kurushiana maneno, kupigana, mnamgombania Saidi na mna mtoto, huyu mwenzio ana mtoto na wewe Mwanaafa una mtoto, Latifa naye ana mtoto, mnachogombania nini?
Mara sijui nani.
Kwa hiyo mwisho wa siku tamaa zenu au kupambania maslahi yenu mnanyima bond za watoto wenu. Na ni kitu kibaya.
Kwa ni bora tu kila.
Unakuta mwisho wa siku ndio watu wanajioa. Tulijadili hapa habari mtu kamuoa dada yake.
Ndio, ndio ni kweli.
Watu hawaonani. Mtu na kama na kaka yake basi wanakuja kukuta wako kwenye mahusiano na mtu mmoja.
Oh yeah.
Kumbe shemeji wewe umeenda kujiingiza humo labda la kinyogoli, kwa haipendezi.
Bwana, unajua kwa kumalizia kuna kitu ambacho pengine kinawapa sana stress watu wengi, na hususan mastaa ambao wao ni iconic, ni watu ambao wanaonekana sana kwenye kioo. Umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Rosa Ree leo alipiga exclusive moja na akiwa kwenye moja ya media kubwa hapo Bongo, na vitu ambavyo amevizungumza mojawapo ni tamaa yake ya kutamani kuwa na mtoto na kuanzisha familia yake.
Okay. That's nice.
That's the point.
Ni dream ya kila mtu.
Sasa umeelewa? Sasa Rosa Ree wakati akiwa na tamaa hiyo, bado Wema Sepetu ameendelea kupigana na ile vita ya watu kumshambulia swala la kuto yeye mpaka sasa hivi kuwa hana mtoto. Sasa kuna mchizi anaitwa Emmanuel, ujamaa Dovis Mlegea. Yeye alicomment kwenye picha ya Wema ambayo aliiposti akaandika, hangaikia upate watoto Insta haitakuzika. Alisema hangaikia upate watoto Insta haitokuzika.
Kuzika.
Hii ni kauli ambayo jamaa alimwandikia Wema Sepetu.
Huyo mwana ana wazimu.
Umeelewa vizuri eh? Sasa Wema akamshukia akampa chachandu.
Lazima ampe. Mtu kasha kwambia ndo katimiza miaka 30 juzi.
30.
Unamwambia hangaikie hangaikie nini? Kumbe she was 25 all this time. Ambapo
Alikuwa chini ya hapa 20 20.
sasa she has time ya mtoto.
Kwa maana yake wale ambao she was kweli ana nafasi kubwa.
Bado. Unashindwa kupiga mahesabu.
Alafu lile swala umeligusia hapa, lile swala la yeye kudanganya umri. Kwani utaratibu kule kwenye zile mamlaka husika ambazo zinatoa hii nafasi position, kwa maana hii crown hii ambayo inavishwa, si kuna taasisi, hili si ni jambo ambalo linatambulika kiserikali.
Zina ratibu. Ni kweli.
Kauli yake hii imetengeneza picha gani? Wewe Abdul ulivyoiona, despite ya kwamba yeye ameamua kuwa mkweli kwa kuondoa lile dukuduku ambalo alikuwa nalo moyoni, lakini sasa tuzungumzie side effect ya kauli yake.
Mimi sijui, lakini mimi nitazungumza mawazo yangu kwa nilichokielewa haraka haraka kwamba katika michakato hii ya kuandaa washindi, washindi wanakuwa tayari washapatikana kabla hata ushiriki haujafanyika. Kwa sababu mmoja kati ya waandaaji kaibua siri nzito sana.
Ndio, ambaye ni Mange Kimambi, fitna zote alizozifanya.
Jinsi walivyofanya fitna zote zilizofanyika, vyeti vilivyotengenezwa, she was 15 by then. Si unanielewa?
Ndio.
Sasa miaka mingapi iliyopita?
Miaka 10 na miaka 10 na ngapi? 10 na, anasema walikuwa ni 15, si ndio? Miaka yani
Na hii swala la umri limekuwepo kweli likiendelea sana, aidha kuwa mdogo au kuwa zaidi. Tukizungumza habari za Siti Mtemvu zilileta gumzo hapa.
Ndio.
Yaani ukiwashtukia tu ndo inakuwa tatizo. Sasa huyu alipenya hajashtukiwa.
Inakuwa changamoto.
Kwa hiyo mimi inachoniambia kwamba mara nyingi washindi huwa wanapatikana kabla ya mchakato haujaanza. Kwa hiyo Wema alikuwa mshindi kabla hata mchakato.
Haujaanza.
Sababu walishamjua huyu ndo atakuwa miss.
Na ndio maana wakamfanyia vile vyote walivyovifanya.
Siri amezungumza hapo Mange Kimambi kila kitu.
Kabisa, mwandaaji.
Sasa sisi kama mamlaka tunafanya nini? Kwa mfano, wewe ungekuwa una nafasi ya kuwa wewe ni moja ya watu ambao unasimamia ulimbwende nchini, ungefanya nini kutokana na hii kauli?
Na ndio maana mashindano ya ulimwende yameshuka sana. Yameshuka kwa sababu hayana maana.
Hayana maana tena.
Na hayana maana kwa sababu kuna figisu nyingi zinapitika, fitna nyingi sana ambazo
Sasa wanaoharibu hapa ni waandaaji ama walimbwende wenyewe?
waandaaji
Waandaaji. Kwa maana waandaaji walikuwa na uwezo wa kumwambia
na wanawanyima haki. Na nazungumza tu kweli, ukiangalia kabisa wale ambao wanastahili, walikuwa wanastahili kupata hizi nafasi
Crown hizi hawapewi nafasi.
hawapewi, lakini tunaona wanadhihirisha kufanya vitu vikubwa na vizuri kushinda hata wale ambao wao ndio wanawataka wawape, kwa sababu wanakuwa ni watu wa siku moja tu, just one night people, alafu it's done. Lakini wale ambao wanastahili kabisa kwa mshindi wa 6, mshindi wa 7, bado wanaishi katika either ulimwengu wa ulimbwende, bado wanafanya modeling, wanafanya sijui, wana introduce products, bado unaona kabisa anaishi katika misingi ya ulimbwende. Lakini yule ambaye uliyempika ukamtengeneza ukampa, kapotea kwenye ramani.
Mimi naitwa Chombo, hii nilikuwa YALIYOJIRI.
Mimi naitwa Abdul Usanga, mzee wa Kilinge.
Lakini sasa kabla tujamaliza, tunajiandaa kwenda kuzindua mall yetu pale Zanzibar, eneo la Michenzani, umeelewa?
Ndio. Michenzani. Sawa, sawa.
Karibu kabisa na Mapinduzi Square, sehemu ambayo kuna jengo la kisasa ambalo linabadilisha kabisa ile sifa ya mji wa Michenzani.
Kabisa.
Unajua wakati rais wa Zanzibar Dr. Mohamed Ali Shein akiwa anaeleza kwa nini serikali imeamua kutolea kubadilisha muonekano wa eneo la Michenzani, alisema lile eneo lile lilikuwa ni kama Kinondoni ya zamani ya Dar es Salaam. Umeelewa?
Usiniambie.
Ilikuwa vitu vyote vizuri vinapatikana Michenzani.
Pale. Okay.
Wajanja wote wa mjini wanapatikana pale.
Pale Michenzani.
Watu wote wanaotoka kwenda ng'ambo, Michenzani ndio ilikuwa kempu ya kujua ni wapi tunapita, wapi tunatoboa, tunaenda wapi. Kwa hiyo unavyozungumzia eneo la Michenzani ni eneo lenye historia kubwa.
Ya kijanja.
Na ndio maana hata lile jengo lilofunguliwa likaitwa Sheikh Thabit Kombo, kwa sababu unavyomzungumzia Sheikh Thabit Kombo, ni moja ya wajanja wa Zanzibar ambao waliipigania Zanzibar kufikia pale ilipo.
Bo. Wao yule wanaoangaliana pale.
Ni mtu ambaye ana mchango mkubwa katika taifa.
Ilipo.
Sasa ungana na sisi, tutakuwepo live kutoka Zanzibar siku ya tarehe 5.
Takuwa Zanzibar.
Mimi na timu yangu nzima YALIYOJIRI itatoka live kutokea kule. Umenielewa vizuri eh?
Live. You can imagine. Sasa itakuwa hatari hiyo.
Ehe, bwana tunakula gahawa hapa au Forozani pale.
Itakuwa hatari. Kabisa.
Sio mchezo.
Kama baraza la Msisiri.
Umenelewa? Lakini mimi tayari kitu ambacho kinanifanya nitembee sana na confidence kubwa ni kwa sababu nishajua umuhimu wa kumfungulia mama yangu ambaye yeye anashiriki sana kilimo kwa kiasi kikubwa. Nikagundua kumbe siri ya mafanikio ya kilimo cha mama yangu ni kupitia Malkia Account kutokea CRDB, kwa sababu mama tayari kiasi chake ambacho ameshakiweka kimeshampa dhamana ya kudhaminika kuweza kujichukulia mkopo ambao utamwezesha mama yangu kwenda kununua trekta, afu kaenda kuwasumbua sana kule kwenye korosho Mtwara.
Account. Yeah. Kabisa. Kilimo cha mkono kinapoteza nguvu na mapato yanayokuja ni machache sana.
Machache madogo.
Hiyo ni kwa upande wa kilimo. Vipi kuhusu vitu vingine? Unataka kufanya biashara kubwa, invest pesa yako pale.
Bwana.
Vibubu havisaidii, kila siku nasema havisaidii. Watoto wenyewe mnawajua, mnawafuga majumbani. Mtoto akiondoka na kile kibubu na wewe umelala pressure.
Mtoto kama Karimu anaondoka na kibubu, afu ukimwangalia wala humjui.
Mama Jafari unaumwa nini? Mtu anatetemeka tu, mnamzingiza mablanketi. Mama Jafari unaumwa nini?
Kumbe ni kibubu.
Sijisikii vizuri. Unaumwa nini? Kumbe kibubu.
Bwana siri CRDB kutokea Malkia Account.
Kuepuka hayo,
Sasa nenda pale kwenye tawi lolote ambalo lipo karibu nawe uweze kujipatia hiyo kitu, na uzuri utahudumiwa na mwanamke mwenzako, na hii ni kwa ajili ya wanawake wote ambao wao ni mamalkia.
that's it.
Kwa niaba ya timu mzima ya YALIYOJIRI, hii ni ZamaradiTV na mshikaji wangu Megi, yeye ndo alisimamia kila kitu, na kama ilivyo kawaida, ukifika wakati wa kumtaja Megi, hata kama kulikuwa kuna jambo lolote la kiufundi linataka kutokea kwa wakati huo, atafanya lolote ili mradi afanye nini, atajwe.
Yeah, time kila kitu.
Good time. Bye bye.
Karibu tena.